Na kama ulikuwa umewahi kuvuka utakuja tuambie. Kama hajawahi kuvuka ujue hapo kaburini bado. Mwalimu wangu nisaidie 52:31 Qur'an ya kwamba hawawi sawa aliye hai na ambaye amekufa hawawi sawa. Wewe unataka kumwambia atatufuate aliye kaburini? Wewe subutu hiyo maneno yako. Soma 52:31 Qur'ani.
56 ngapi? Oh, 52.
31 Qur'ani.
Inasema sura 52 aya 31, mkiwa nisikiliza, inasema hivi.
Inasemaje?
52:31 inasema, sema ngojeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea, si mimi peke yangu,
Inasemaje? Sema Mtume Muhammad, ngojeni. Ehe. Tupe habari. Muhammad anasema sikufi mimi peke yangu.
na nyinyi pia mtakufa vile vile.
Na ni kweli alikuwa amewahi kuvuka.
Sijui, labda atatuambia.
Kama amevuka hapo hai ukuje tuambie. Na Qur'ani ikasema hawawi sawa aliyekufa na aliye hai. Sasa tunauliza Yesu, wewe ungali kaburini ama uko hai? Nipe 1:17 hadi 18 Ufunuo.
Inasema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake mtu aliyekufa.
Inasemaje? Nami nilipomwona, tupe habari,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
akisemaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Hey.
Amina.
Kumbe Yesu hapo na Muhammad.
Ako hai. Dead.
Wewe unaweza kupata mtu amekuwa alafu unasema tukuje kwa Muhammad huko kwa kaburi.
Hatari.
Nyinyi watu. Mimi Ibrahimu simhubiri hapa ama Daudi, unaona, lakini siwezi kumtegemea. Hata Ibrahimu siwezi kumtegemea, Isaya siwezi kumtegemea. Yule namtegemea Onyango anaitwaje?
Yesu Kristo
Anaitwa Yesu. Na ndio unaona tumeweka mada kati ya Yesu na Muhammad. Hatukuweka Musa, tumeweka Yesu na Muhammad. Sasa Yesu huyu ambaye nakuhubiria, sikia vile anavyowaambia wafuasi wake 14:1 hadi 3 Yohana.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Anasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, ndio niaminini na mimi, nyumbani mwa Baba yangu, kama sivyo, kwa nini naenda kuandalia mahali?
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nikienda kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niwepo mimi kuwepo.
ili nani? Unaona, Yesu anasema nimeenda kuandaa, nikimaliza nitakuja. Muhammad naye anasema sijui nitafanywaje. Wewe hata kama kwa kweli kweli mtu ambaye hajui vile atafanywa na mwenye amekwambia ameenda kuandaa mahali, unaweza pata nani?
Alisema wanaenda mbinguni.
Ati mimi naenda mbinguni.
Yeye ndio anaenda peponi.
Hebu nipe Qur'ani 67:17 Qur'ani.
Oh. Anasema Mungu wangu kae mbinguni eh?
Hadi mbinguni anaenda peponi. Pia Mungu wako kwenye hapo.
Oh. 67:17 Qur'ani inasema, au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Inasemaje? Hao mnadhani mko salama kwa Mungu wa Waislamu? Ako wapi? Naye hataki kwenda wapi?
Atakwenda kwa Mungu.
Na anasema anaenda kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Leo soma Qur'ani vizuri ndugu yangu. Tumekuja hapa tukufundishe. Kwa msikiti umekataa kusoma, tutakusomesha hapa. Mwalimu wangu, sasa tunataka kutafuta faida kabisa ya Yesu. Faida ya Yesu tena imejaa kabisa, imejaa. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 10:28 Yohana.
Naam.
Yesu anasema wote wanaokuja kwangu hakuna hata yeyote atakayepotea.
Inasema, nami nawapa uzima milele,
Mimi Yesu nawapa uzima wa milele, hata hawatafanyaje?
wala hawatapotea kamwe, hawatapotea kamwe.
Mimi naomba mwalimu wa Kiislamu ukija hapa ukuje tuambie Waislamu watapata uzima wa milele. Subutu, hakuna uzima wa milele, lazima muende kwa Yesu ndio mpate. Kwa Muhammad hakuna uzima. Muhammad anasema saa hii mimi sijui nitapata ama nitakosa. Kwenda kwa Muhammad nipatapotea, ni kama karate, hujui utapata, hujui utakosa. Unaona, patapotea tu. Kwa sababu gani? 46:9 Qur'an. Usione kwamba mimi nimeongeza maneno hayo kwa hiyo haya, usije ukaona kama ni sauti mbaya, lakini Kiswahili sijui. Mimi Mkikuyu ndugu yangu, Kiswahili lugha ya wenyewe. Unaweza sikia pengine natumia ukaona kama nimetumia baya, ni lugha tu. Twende vitu. Lakini nimeona mtoto mdogo anaanza kulalamika hapo na kofia yake hapo. Usikuje hapo kusema hapo wewe nimekutukana mimi.
Sema, mimi si hoja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi
Sema. Aha. Unaona? Hiyo ndio imefanya niseme hivyo. Sijui nitakavyofanya mimi.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Unaona? Hajui. Na Yesu anasema mimi mkija kwangu mtapata uzima wa milele. Ili dakika moja imebaki. Nirudilie 28:18 kitabu, ama unisaidie 11 25 Yohana. Wote ambao wamekuja kwa Yesu, hata wakikufa atakuja awafufue. Unaona? Lakini Mtume Muhammad yeye anakuambia, oh, ni mtume wa Mungu. Na hakuna Mungu anasema, ni yeye mwenyewe anajisemea, mimi Muhammad ni mtume wa Mungu. Nani alimuuliza? Afadhali hata Mungu akasema Muhammad ni mtume wangu. Soma.
Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi atafanyaje?
ajapokufa atakuwa anaishi.
Kumbe Yesu ndiye ufufuo. Kwa hiyo kujeni kwa Yesu ndugu zangu Waislamu, mupate uzima, na mkifa mupate ufufuo wa kwanza. Mubarikiwe sana.
Haya, naona mambo yanakwenda vizuri na nataraji kwamba kanisa likiongezeka hapa maeneo itapanuka mizizi, ikiendelea namna hiyo namna hiyo mpaka Nairobi. Mimi mwenyekiti tu siingilie huko. Haya, kwanza nashukuru kwa sababu muda wa rebuttal umekwisha. Tunaingia kipindi cha maswali. Kipindi cha maswali. Swali linaulizwa kwa dakika, wacha leo niweke mbili, sita, sio eh? Swali leo ama swali linaulizwa kwa dakika 3, mwenye kujibu dakika 5. Hilo ni swali moja. Kama hujaelewa utarudi dakika 2, alafu ile nyuma tena dakika 3. Swali limekufa, tunaenda kwa swali lingine. Wanaoanza swali la kwanza ni mwalimu wa Kikristo. Nafikiri maswali ya nje bado hawajajiandaa, huko ni mtihani. Kuna maeneo ukienda utegemee maswali ya nje hutapata hata moja. Haya, mwalimu Dasha, nafikiri bado tutarudi hapa. Dakika zako 3, pachika swali nyepesi. Sio kufanya mgeni akose kuja kesho. Swali nyepesi tafadhali. Swali nyepesi kama sufi lenye kujibika, tena la kueleweka.
Haya, mkienda sikia. Nataka ukuje unijibu swali leo. Jana hukunijibu. Leo nakuomba unijibu. Hebu nipe 38:3 Ayubu.
Inasema Bwana Mungu asema hivi, jifunge kiuno kama mwanaume,
Inasemaje? Jifunge kiuno kama mwanaume.
maana nitakuuliza neno, niambie.
Nawe naomba ukuje unijibu hii swali. Tunajadili kati ya Yesu na Muhammad, ni nani ambaye watu wanafaa kumfuata? Sasa swali yangu natoa ndani ya Biblia na nimeona Biblia unatumia. Nipe 14:6 Yohana. Hapo ndio swali yangu inatoka.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli uzima.
na mpe. Hapana, kumbe hapa anakuja hapa. Asikia mkene. Yesu alisema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu alisema hivi. Na kwa sababu Yesu ndiye njia, kweli na uzima, naomba andiko ili tumwache Yesu tuende kwa Muhammad. Wapi Muhammad anasema yeye ni njia, kweli na uzima? Maana Yesu tayari ashatuambia yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama tunaenda kwenye uzima, tunapita kwa hiyo njia ya kweli. Wapi njia nyingine ya kweli na uzima? Kwa Muhammad. Njoo, na naomba unijibu hivi.
Haya, asante. Umetumia dakika 1 sekunde 30.
Siwezi wacha hiyo nyingine.
Oh.
Sasa jambo ambalo linafanya tulijadili hapa, mkienda ninyi kama Mkristo, sijamkubali Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo katika harakati zako unapozungumza uniletee mpaka hoja zinaweza kunionyesha Mtume Muhammad nabii wa Mungu, faida yake ni gani? Nimejaribu kutoa yale ambayo naelewa. Sasa wewe ukija unijibu swali, alafu zile hoja ambazo nimepita ujaribu kupitia hizo hoja ili niweze kumkubali Muhammad, angalau nikuwe Muislamu kama wewe. Swali yangu, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wapi Muhammad alisema yeye ni njia, kweli na uzima? Asante sana, hiyo ndio swali yangu, naomba jawabu.
Haya, mwalimu wa Kiislamu, dakika zako 5, bado umeacha sekunde 40, haina shida tu, hiyo haina shida. Haya, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Alafu anasema kwanza, kwa uongo mkubwa anasema Yesu hajapoteza, amepoteza. Wewe mtoto 18:9 Yohana.
Kapoteza wengi tu.
18:9 Yohana inasema 18:9 inasema
Ndio. Naam. Naam.
ili litimizwe lile neno alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao.
Safi. Wale walionipa. Sikiza hiyo hesabu. Sasa nasoma Biblia, usome kwa makini, kiakili akili, sio nasoma Kikristo Kristo. Sikumpoteza hata mmoja. Twende.
Inaendelea kusema sikumpoteza hata mmoja.
Nini? Safi. Nini sasa? Ama umetoa Biblia nyingine?
Samahani.
Wewe unaweza kuchanganyika kama mandaki anakuja anasema mpe mic. Soma andiko wewe, dakika 5. Sasa umeanza.
Inasema sikumpoteza.
Jamani, simumsaidie kusoma tu, naomba tafadhali.
Andiko gani?
9 18:9 Yohana.
Unajua maandishi ni madogo kidogo macho. Inasema hivi, nimeipata, inasema, anajua utanilipa, acha nisome tu ili itimize lile neno lilosema,
Ili timize ile neno lilisema,
wale walionipa sikumpoteza hata mmoja wao.
wale Mungu wewe ulinipa sikumpoteza hata mmoja. Kihesabu walikuwa 12, hajapotea hata mmoja. Teremka.
Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akafuta akampiga mtumwa wa kuhani mkuu.
Aha. 9:18. 9:18:9.
Ndio hiyo. Ndio hiyo mwalimu wangu kabisa.
Allahu Akbar. Andiko linasema hivi, wale walionipa sikumpoteza hata mmoja, ila yule mwana wa upotevu. Amepotea bado yupo? Mnanisomea vitu vyenu.
Hiyo haijaandikwa hapa, hakuna.
Hakuna wapi, anzia 8 kama haijaandikwa kwenda zako.
Basi akajibu.
Wewe akasema hivi, eti mataifa 11:35 11 nani Mwanzo, haraka haraka, halafu nije kwa dozi. Anasema eti mataifa, hayo ndio mataifa, wewe humo.
30
Na 5:11 Mwanzo.
inasema Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeke, taifa na kundi na mataifa watatoka kwako, na wafalme.
Nini? Safi. Twende. Twende. Safi. Taifa na mataifa na wafalme watatoka kwa nani? Kwa Yakobo, kwa wale watoto 12 ndio taifa, akiwa mmoja, wakiwa wengi ni mataifa. Kenya haiko hapo. Huyo wa wapi? Akasema nimuonyeshe yeye ni mbuzi. Wewe ni mbuzi. 25:31 Mathayo.
28
Wewe mbuzi. Hata ikizidi wewe ni nguruwe, tena wewe bado ni mbwa. Kwa maandiko, lakini sio mimi. Wewe Yesu alikuwa na dharau.
28
Watu wote wa Israeli ni maumbwa, tena ni mambuzi. Wewe 25:31.
23:31 inasema hivi, mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao.
Safi. 25:31.
Leo kichwa hichi hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Mwana wa Adamu ni Yesu. Angalia ubaguzi wa rangi. Twende mwanangu.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Safi. Twende. Anakaa kwa kile kiti alichopewa cha Yakobo, anafanya operation. Twende.
na mataifa yote
Na mataifa yote hata Kenya itakuweko. Sikia sasa.
watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo, abaguavyo kondoo na mbuzi.
Twende. Naye atawabagua. Twende. Safiri.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Kondoo ni wana wa Israeli, mkono wa kuume ni wana waende peponi, na mbuzi.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Si mmoja ni huyu. Unakuja huyu ndio mbuzi. Kondoo ni wana wa Israeli. Na ukitaka andiko lipo. Akasema faida ya Muhammad. Yeye alisema wanaenda mbinguni, sisi hatuna shida na mbingu. 34:4 Isaya.
34 Isaya
Mbinguni sisi hatuna haja na huko, tuna haja na peponi mabwana. Au sisi tunaenda peponi tukanywe supu huko na Yesu.
inasema 34:4 Isaya,
Mbinguni wewe enda ndio utapata mkongoto. Soma.
na jeshi lote la mbinguni litafunuliwa na mbingu zitakunjwa
Safiri. Ndio. Angalia wewe hivi.
kama karatasi.
Kama karatasi ikikunjwa sipo unakuja pamoja na wewe inatupwa huko motoni, utakaa wapi?
Mtoto 3:31 Qur'ani, faida hiyo. Tunaenda mbinguni. Ndio maana sisi tukakataa, hata Yesu akakataa haendi huko, utaenda peke yako.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safiri.
Bismillahir rahmanir rahim. Ndio.
Sema
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
kama mnampenda Mwenyezi Mungu tumfuate Muhammadi.
basi mfuateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Tukimfuata Muhammadi, Mungu atatupenda. Lete andiko, Wakristo watapendwa na Mungu, Waislamu ndio wanapendwa na Mungu, tena tunaenda peponi,
na atakughufirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
tunasamehewa madhambi. Hiyo ndio sisi tuna haja nayo. Tukisamehewa madhambi tunaenda wapi? Peponi. Lete aya hapa, Wakristo wanaenda mbinguni, sio Wayahudi. Wewe si Mkristo, Myahudi hakuna Mkristo hata mmoja.
Mimi Yahudi hapa na ngoja. Haya, asante Kirene, mimi mwenyekiti tu. Haya, asante sana. Hiyo Mwalimu Tasha, dakika 2. Swali lako uliuliza wapi aya Muhammad ni njia, kweli na uzima? Umejibiwa au ni mzunguko wa mbuyu? Karibu.
Unajua Yusufu, tangu jana nimekuja kuamini ya kwamba maswali yako huwezi jibu hata moja. Kumbe mpaka wa leo tena, leo hujajibu, jana hujajibu. Maswali yako huko na ndani ya maswali ngapi? B. Mimi sikukuuliza hiyo maneno umekuja kusema, nimekuuliza swali hivi ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Nikakuuliza wapi Mtume Muhammad amewahi sema yeye ni njia, kweli na uzima, tumfuate? Umetoa. Umekuja ukapiga kelele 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 mpaka ukashuka. Sasa kile ambacho umekuja ukasema, umesema mimi ni busi, ndio umesema. Lakini mimi nakuonyesha wewe ndiye busi. Na mpaka wa saa hii tutaangalia kati ya mimi na wewe nani yako na sifa ya busi. Busi iko na ndevu, mimi sina, wewe unaye. Sasa nipe 25:31 Malaki.
Inasema hivi
Inasemaje?
hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, na atabagua kama vile mchungaji mzuri abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ndio. Maliza. Hebu sikia, usicheke, usicheke hivi, usikia. Atabagua kondoo na mbuzi. Alafu
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
ataweka kondoo, sikiliza, kondoo atakuwa upande wa kuume, mkono nani?
na mbuzi wa left kushoto.
Wa kushoto. Simama sasa. Kuna kushoto hapo hapo upande gani?
Huyo yuko kushoto.
Hapo kushoto eh? Sasa tumuulize Muhammad. Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Ukurasa wa 433. Tunamuuliza Mtume Muhammad, kati ya mimi Ukristo na hawa Waislamu, nani watakuwa upande wa kushoto ambaye ni busi? Soma usikie.
533.
533.
Ananisukuma mimi motoni, mkiona hatari. Anasema hivi.
Sikia sasa.
Inasema amesema Mtume SAW hii ni Tabari Juzuu ya pili hadithi inasema wataitwa watu katika umma wangu
Ndio. Ndio. Mtume anasema wataleta watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto, wa kushoto motoni,
Upande wa nini? Wapi? Muhammad amesema watu wa kushoto ni nani?
motoni.
Ni Waislamu motoni. Muhammad amesema.
Niseme sahaba wangu, anasema nimalize hapo, nitaambiwa hakika wewe ujio ulianzia baada yako
Maliza. Unaona, kwa hiyo watu wa Muhammad wataenda upande wa kushoto, na Yesu alisema wale wa upande wa kushoto ni kondoo ama ni mbuzi?
kushoto. Aya, mwalimu ni mbuzi.
Ni kondoo ama ni mbuzi? Na kumbe Waislamu ndio nini?
Ni mbuzi.
Ndio mbuzi bwana. Dakika zangu zimepita mzee.
Muda wako umeisha mwalimu.
Asante sana.
Waislamu dakika 3. Mkieni. Waislamu dakika 3. Mwalimu hata hawajanipata. Mwalimu wa Kiislamu dakika 3. Mkieni dakika 3 kule. Dakika 3 ujibu swali hilo hilo.
Allahu Akbar. Hatari sana. Hebu kwanza dingi nipigie 34 anzia 9 Ezekiel.
Ngapi?
Mwalimu anataka kumuingiza mwenyekiti kabisa motoni. Kali sana.
Alafu nafurahi sana kwa
Eti ndefu ya hana. Kwa hajaangalia mwenyekiti.
mwenyekiti ndio kwanza kuingia peponi.
Anaingia motoni. Inasema 38.
Inasema 9 inasema hivi,
Ndio.
kwa sababu hii enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. Shuka chini. Ndio.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha.
Shuka chini. Endelea. Ndio. Sawa. Mwenyekiti tena.
Haya, hiyo noma. Na wachungaji hawatalisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana wameona kweli kondoo hii ni mbuzi hii.
Sawa sawa. Simamisha muda kwanza.
Hapa ni ulete na boksi.
Beti.
Inasema hivi, nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, na wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao.
Endelee nyingi. Ndio. Sawa. Ndio. Shuka chini.
Mnawala kondoo nyinyi wachungaji.
Hawa tayari wanatafuta kondoo wao.
Inasema maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile yake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza, nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi yao zote, nami nitawarudisha kwa nchi yao wenyewe.
Sana ndio. Anasemaje Bwana Mungu? Ndio. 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 Sawa. Shuka chini. Ndio. Endelea. Kutoka wapi? Halafu ndio. Wapi? Ndio. Wewe tulia kwanza. Tulia.
Sijui Ndacha ataenda siku hiyo.
Habari sana. Pasipoti ya Israeli. Andiko linasema Mungu mwenyewe atawatafuta watu wa Israeli katika watu wa mataifa, na yeye Mungu atawatoa watu wa Israeli ndani ya watu wa mataifa, kisha atawarudisha nchi yao wenyewe. Swali linakuja, hawa watu wake ambao watatolewa kwa watu wa mataifa warudishwe katika nchi yao wenyewe ni watu gani?
Haya, Waislamu, muda wenu wa kuuliza swali. Nafikiri kama ameuliza kabisa, sijui nipandishe mwalimu au ndio shauliza eh? Haya, asante. Alikuwa amekuja kujibu swali la huyo, alikuwa amerudi, lakini hamna wasiwasi. Haya, ni sawa sawa. Dasha, dakika zako 5. Ndio bwana kauliza hivyo, kumbe asante, nimeelewa. Kwa sielewi hivyo nimefahamu. Dakika zako 5. Swali murua kabisa. 5.
Haya, kwanza ninashukuru kwa sababu Waislamu wameelewa ya kwamba Yesu ndiye anafaa kufuatwa. Sasa ile maneno ambayo wameanza kuuliza ni ya kwamba watu gani hao wanachukuliwa warudishwe kwao. Hiyo ndio mada wameingia. Si ya kwamba Yesu washakubali, Yesu ndiye wa kutegemewa. Mwalimu wangu, kwanza nilikuwa nimewasomea kwenye Qur'an, maana kile ambayo wanang'ang'ania ni Israeli. Nikawasomea Qur'ani ukurasa wa 16. Kwa nini hampiti hapo?
Nini hiyo? Qurani.
Qur'ani inasemaje?
Haya, inasema hivi, ukurasa wa 16, ziko nyingi hapa.
Inasemaje?
Lazima uchague kwa makini sana.
Ndio.
Inasema mtu hawa watu wote wacha Mungu waitwa Israeli.
Inasemaje? Mtu hawa watu wote wanaitwaje? Wanaitwa Israeli.
Anasema tusome aya.
Sasa hata kama hiyo, unajua hauwezi ukakataa nyama ukakubali mchuzi, ama ukakataa mchuzi ukala nyama. Hiyo ni Qur'ani na imesema hivyo, funika. Sasa kitu kingine ambaye hawa watu hawajui ni ya kwamba, kwa mfano, hebu nipe Qur'ani 777. Unajua kuitwa ubwa si ya kwamba wewe ni ubwa, lakini uko na sifa za ubwa. Hebu sikia Qur'ani vile inasema.
Inasema mfano unaokadhibisha aya zetu, uovu ulioje wa mfano wanaokadhibisha aya zetu na kudhulumu nafsi zao, wanapigiwa mfano na mbwa.
Inasemaje? Ni wewe ulioje? Aha. Wanafanyiwa nini? Wanafanyaje? Wanapigiwa mfano na ubwa. Kwa hiyo ubwa ni watu ambao wanafanya vibaya ama wanafanya dhambi. Sasa wale ambao wanakuja kurudishwa kwao nyumbani, hapa mwalimu wangu, nipe Filipi 3 aya yake 20.
Naam.
Kwetu si hapa duniani, tunarudi kwetu. Kwetu ni wapi? Ni mbinguni. Wale ambao wanarudishwa kwao ni sisi. Soma usikie.
3:20 wa Filipi.
Ehe.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, mbinguni, huko si kwetu, kwetu mbinguni.
Kwa maana sisi, kumbe wenyeji wetu huko wapi? Kwa hivyo huku si tutachukuliwa turudishwe kwetu ni wapi? Alafu akasema ati tutaenda kwenye mbingu. Hatuendi kwenye mbingu, tunaenda mbinguni. Kuna tofauti ya mbingu na mbinguni. Wewe vipi? Mbinguni ni huko juu ya mbingu. Unaona mwalimu wangu?
Naam.
Sasa kama Mungu wao si anakaa mbinguni, si tumewasomea?
Kabisa.
Sasa nafikiri ya kwamba wameelewa. Sasa wacha niwafundishe ya kwamba Yesu ndiye ana faida ya kufuatwa. Kwa nini ana faida? 10:10 Yohana. Maandiko kama haya hamwezi toa, maana hamuna kwa Mtume Muhammad. Hamuna. Kazi yenu tu kulalamika hapa, si mbuzi, si nini. Soma hiyo.
Inasema
Inasemaje?
mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi maliza
Mimi nalikuja wawe na uzima, uzima kisha wawe nao tele.
ili wawe na nini? Kisha hiyo ni faida ya kwanza. Yesu alikuja tuwe na uzima. Muhammad yeye alikuja kufanyaje? 61:9 Qur'an. Badala ya kuja kupea watu uzima, alikuja kushindana na dini. Ati anataka kushinda awe wa kwanza. Sikia hiyo.
Inasema hivi,
Si maneno ya dini. Nimesema kwamba Yesu alikuja kuleta uzima, lakini Muhammad alikuja kufanyaje? Soma.
yeye ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote,
Ndio. Ili kumbe Mtume Muhammad alikuja kushinda na Yesu alikuja kupea watu nini?
kushindana uzima.
Wewe hata mwenye kushindana kikombe tumemwachia, lakini uzima kwa Yesu. Ya pili, mwalimu wangu, naomba unipe 28:18 kitabu cha Yohana. Hiyo nyingine, hizo ni pointi ambayo watu wameenda nazo kwa akili. Hii hapo hapo mkilalamika hapo.
Inasema 28:18 Mathayo.
Inasemaje? Na wamekupigia kelele hapo, sijui ni watu andiko au vipi?
Waje nikuposhie muda, mkieni tuliza watu wako, tulieni, mwalimu akifundisha. Haya, endelea mwalimu sasa.
Kelele kelele hapo tu. Soma hiyo.
Inasema hivi, Yesu akaja kwake akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
nimepewa mamlaka yote
Kumbe Yesu alipewa mamlaka yote.
yote.
Hiyo ni faida. Yesu ana mamlaka yote. Hasara ya Mtume Muhammad ni gani? Qur'ani 7:188. Yesu ana mamlaka yote, Muhammad hana mamlaka. Soma andiko tusikie.
Inasema hivi, sema sina mamlaka, mamlaka yote.
Inasemaje? Sema Mtume Muhammad, sina nini? Na Yesu ana mamlaka yote. Sasa wewe utafuataje mtu ambaye hana mamlaka umwache mwenye mamlaka? Anaenda 20:20 Mathayo, ndio maana amekimbia kwa Biblia. Mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu cha Yohana. Yohana 5 aya yake ya ngapi? Ya 25.
Inasema hivi, Yohana 5:25 inasema Biblia Takatifu, amina amina nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu,
Ndio. Inasemaje? Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo ya watu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu
na wale wasikiao watakuwa hai.
watakuwa nini?
Hai.
Hai. Yesu peke yake pia ana faida. Wakati anakuja atakuja kufufua watu na kuwapea uzima. Lakini Muhammad angali kaburini, hana mamlaka, anasema hajui vile tafanywa. Kwa hivyo hafai kufuatwa, mwenye kufuatwa ni Yesu. Asante sana.
Asante sana. Haya, asante mwalimu, muda wako umefika kwa wakati mzuri.
Waislamu dakika 2 kama mmeelewa swali, dakika 2. Sasa unakuja nyuma, swali lilikuwa nini wewe? Oh, kulalamika umejibiwa, sio hivyo? Kama umeelewa. Maiki hapa. Maiki huko.
Kwanza nashukuru huyu mwalimu wenu alipojua yeye ni mbuzi akapita kwa kinyozi akanyoa. Kwa hiyo Wakristo wote ni mbuzi. Na yeye alipojua yeye ni mbuzi wa kikweli akanyolewa. Wamama ndio hawana ndevu. Sasa wanaume wote wenye ndevu, huyu ni mbuzi wa kwanza na mwenyekiti wake.
Aya 1 2. Aya 1 2. Nafikiri Roho Mtakatifu ndio unaendelea.
Roho Mtakatifu wa kwenda. Kama mtu aje hapa hivi. Wapi hapa? Sijui sasa. Tena niongee nikiwa naangalia wale nafanya. Angalia. Haya. Hii maneno mazuri sana. Alafu akasema Yesu ana mamlaka, Yesu hana. 20:20 Mathayo.
20.
Hey, wanampa Yesu mamlaka ya kando.
20 20. 20 20 Mathayo.
Ndio.
Inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumuomba neno.
Aha. Safi. Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Nini? Wataka nini?
Akamwambia,
Sikiza swali la Yesu, wataka nini?
agiza kwamba
Agiza kwamba si ana mamlaka, agiza sasa.
hao wanangu wawili
Hao watoto wangu, mama anataka watoto waende peponi, twende wanangu.
waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Safi.
Yesu akajibu akisema, hamjui mnaloliomba.
Nini? Safi.
Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachonywa mimi?
Twende.
Wakamwambia, twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Safiri. Ndio. Sina amri kuwapa. Kwa hiyo hiyo mamlaka ya kupeana alitoa wapi? Wewe wapi wewe? Wewe mtoto, huyu atakaa nje.
Nimeelewa.
13:25 Luka huyu.
13 inasema
25. Njoo kwa Muhammad uende peponi ukanywe supu. Huko kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa na kuna watoto wa nguvu. Wewe kaa tu.
Yangu hapa anashadidisha. 13:25.
Soma.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Ndio. Ambaye ni Yesu. Sasa afunga mlango, wanakuja kina Onyango na Ndacha.
nanyi mkaanza kusimama nje mkichukua na kuubisha mlango
Wanagonga mlango.
mkisema, Bwana, tufungulie.
Nini? Bwana Yesu, kwa sababu aliona Waarabu wakafikia wako ndani. Twende.
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Nini? Kwa nini hawajulikani?
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula
Eti ule mwili wa Yesu akapewa ni mkate. Twende.
na kunywa mbele yako,
Ndio, na ile damu ya Yesu akapewa ni juisi. Hawa
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Safiri.
Na atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote
Ndio. Kumbe mbuzi wote
mlio wafanyaji udhalimu.
ndio madhalimu. Lakini alipokuja Muhammad akatupa habari hii 40 40 Qur'an. Allahu Akbar.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu,
Yesu mbaguzi kweli kweli.
mbaguzi wa rangi, ndani kitabu chake kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa uchao Mwenyezi Mungu.
Safiri. Alafu leta andiko, nyinyi na Wakristo, nyinyi na wake zenu mnaenda huko mbinguni. Alafu Anasema mbingu, mbinguni zitakunjwa zote hizi zikiwa nyingi zinaitwa mbinguni. Angalia huyu. Mbingu ni moja. Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Afanyaye ubaya atalipwa sana na uovu wake,
Afanyaye ubaya we iba, zini, kunywa pombe, tukana watu, utalipwa na hiyo hiyo uliyofanya. Twende bwana.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke,
Na anafanya mambo mazuri. Tena mwanaume au mwanamke wakifanya maneno mazuri, tena ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waishukuye humo bila hisabu.
paradise. Yesu, wewe unaenda peponi ama mbinguni kama ndacha? 23 43 Luka.
Inasema kwenye kuandika
Safiri. Soma wewe.
23.
43 haraka haraka.
Yesu akamwambia,
Yesu anaenda peponi au anaenda mbinguni? Twende mwanangu.
amina nakwambia leo hivi
Ndio. Leo hivi, sio kesho, leo.
utakuwa pamoja nami peponi, mbinguni, peponi, peponi.
Wapi? Tasha na Onyango wapi? Yesu wapi? Waislamu kwa Muhammad usipate shida.
Unaenda peponi. Peponi, sema peponi. Haya, nafikiri imeweza kueleweka wazi na Waislamu nafikiri muda wa magharibi umefika, eh? Au tuendelee? Sasa kulikuwa na dakika 3 za mwalimu nyuma, sisi tutamsubiri au itakuwaje? 3. Haya, mada ya kesho. Mada ya kesho. Mada ya kesho. Ibada. Ipi ibada iliyo sahihi? Dini. Dini imekosa nini? Oh, ipi dini ya haki? Au Ukristo dini ya haki, hiyo ni kisomo ndio mada ya kesho, haina wasiwasi. Haya, asante. Dua kabla mjaondoka. Dua. Bwana kuna imamu hapo. Mahali iko wapi? Maiki iko hapo hapo, chukua. Mkilele imamu hapo yuko wapi? Imamu hapo. Sijamuona. Na wewe si imamu, wewe ni mhadhiri.
Kwambiaje? Mimi ndio muimamu, nikifika hapa imamu. Oh, wapi? Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa muda uliotupa kwa ajili ya kuwalingania waja wako. Mwenyezi Mungu, hatukuja hapa kushindana na kuongeza sifa ama elimu. Tumekuja kueleweshana watu maneno yako Mwenyezi Mungu. Tunaomba utusamehe kama tumekosea, utusamehe wewe Mwenyezi Mungu, maana wewe ndio unayesamehe dhambi za waja na wewe tu peke yake unafaa kuombwa. Mwenyezi Mungu, hawa waja wako wanaenda manyumbani, uwapeleke salama. Na hawa mama wanaochomeka najua hapa kwa sababu ya riziki Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kulisha watoto wao Mwenyezi Mungu, uwapanulie njia zao za biashara, uwaongezee ziwe zipanuke zikuwe nyingi Mwenyezi Mungu. Na kila anayeweka chini Mwenyezi Mungu mletee mteja aweze kununuliwa, aweze kuondoka na kitu kulisha watoto wake Mwenyezi Mungu. Na wenye madeni Mwenyezi Mungu wasaidie ili wawezeshe kulipa deni zao. Na wale watu wenye matatizo Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaondolee. Wale watu wanaenda mbali Mwenyezi Mungu tunakuomba wapeleke salama. Kesho tukija waje na amani ewe Mwenyezi Mungu. Haya maneno yote tunazungumza ni ya kwako Mwenyezi Mungu. Na vijana wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu wape wanaume wema, wanaume ambao watakuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Na wale wanaume ama wasichana ambao hawajaolewa wape mabwana wazuri ewe Mwenyezi Mungu. Na yule ambaye ana mke mmoja, kama tochi ya pikipiki mpe wa pili, kama hana wa pili mpe wa tatu, mpaka wa nne Mwenyezi Mungu. Maana hawa viumbe umetuumbia ni wetu sisi, umetupa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupumzika kwa raha zetu Mwenyezi Mungu. Hao waende nyumbani na kila mtu aende na amani, na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Tukutane kesho kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache tunamtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, hii maombi yenu ni kuongeza wanawake kila wakati. Haya, asante. Tuonane kesho. Haya, asante sana Waislamu. Tunashukuru kesho. Tunawakaribisha zaidi ili Mungu awapatie nuru mkienda. Ukibatizwa utakuwa kijana mzuri sana. Ukibatizwa utakuwa shemasi kanisani, utafanya kazi nzuri. Hiyo ni maji ya ndimu, kesho utakunywa. Haya, kesho utapewa. Usiwe na wasiwasi.
Au kikombe kiko kitako utapewa pia uburudika, hapo haina shida. Haya, Mwalimu Dasha, nafikiri ni kipindi tunataka tuingie kipindi cha jioni. Kipindi cha unabii.